Amedokeza kwamba kumekuwa na makachero ambao wamekuwa wakiwapokonya pesa za fidia zinazopeanwa na serikali. Inakisiwa kuwa serikali ilitoa shilingi bilioni 6.5 ila hawajapata fedha hizo.
Serikali yake aliyekuwa rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta ilitia saini zaidi ya shilingi bilioni 6.5 ambazo zilikuwa zikielekezwa kwa waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi.
His Excellency the President Uhuru brought that money in 2017 after we had agreed the case to be withdrawn from court. That is 2017, so that we were to be brought that money.
Hata hivyo, waathiriwa kutoka kaunti ya Kisii wamesema katu hawajaziona pesa hizo tangia mwaka wa 2017.
All that monies ended on embezzlement, on corruption, and onto individuals' pockets.
Waathiriwa hao wamepeleka kesi kotini, ila baada ya kuachiliwa kwa hela hizo wakaiondoa kesi kotini wakiwa na matumaini ya kwamba watafikiwa na hela hizo, ila wapi?
I, as the patron, I withdrew the matter in Court of Appeal, and then His Excellency the President brought 6.5 billion.
Kulingana na msimamizi wa kundi hili, kila nyumba ilipewa shilingi 50,000, kaunti ya Kisii ikiwa na waathiriwa 23,000. Takwimu ya waathiriwa 7,000 kati ya hao 23,000 wakikosa hela zao ambazo sasa zimetiwa mfukoni na watu wengine.
Now it forced us to go to court after one of the cartels said that he had paid 16,000 IDPs, that is 19,000, 9,000 Nyamira County, 7,000 Kisii County.
Kariuki Nduati, Look Up TV, Nairobi.